Hitaji kusubiria miaka 10 kufanya kazi ambayo ita make sense duniani sasa hivi.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Umeelewa hiyo point?
Ndio.
Hauhitaji miaka 10 kutengeneza kazi ambayo ita make sense duniani sasa hivi. Unaweza itengeneza hata na dakika 2 na ika make sense duniani sasa hivi. Kwa hivyo mna muda mwingi wa kufocus pia na mafamilies, kwa sababu mziki watu wanaotumiaga kukimbia family, lakini nyinyi hamna sababu hiyo.
Ndio. Ndio.
Sisi ilibidi tukimbie kwa sababu kwanza kutengeneza ngoma moja kabla producer kukubali kwa hiyo studio ndani, lazima utembee miaka 2 kabla ya kuruhusu ndani, lakini nyinyi hamna mambo hayo, kwa sababu hata mimi nikikukataza kuingia studio yangu bado utaenda online, kuna producer online atakutumia biti na hata nyingi.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona? So ndo nakwambia hawa sasa hivi tumieni muda huo vizuri, kwa sababu mna kasi hii.
Ndio.
Achaneni na session za usiku zile za kurekodi usiku, rekodi mchana kama watu wanavyoenda kazi asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Huo muda unaobaki kaeni na family, kwa sababu ndo jamii inakuwa imechanganyikiwa, kwa sababu alikumisi wakati ulikuwa una hustle studio usiku, alikumisi wakati ulikuwa sijui show wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu dunia hii imeharakisha, imerahisisha utayarishaji na uwasilishaji wa muziki, ina maana kwamba inabidi sasa mtumie muda huo mwingi ambao umebaki kukaa na mafamilia yenu, ili hata family, jamii ambayo inajua watu wametulia vizuri, ile idea ya family ndio itafanya hata sisi tutulie.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Labda
Hamtakuwa na hasira ya vijana, kwa sababu mtakuwa kwanza ngoma zinaenda, utandawazi upo, kwa hivyo kupromote hamna vijisababu, unless kama unatafuta umaarufu labda, lakini kama unatafuta kufanya kazi kweli,
sawa sawa. Sawa sawa. Okay, toka
nyinyi mna hiyo nafasi. Au vijana wenu hao waambieni tu hivyo, wana muda mwingi, kwa hivyo watumie hii technology kutengeneza ngoma nyingi faster, ili wawe na muda mwingi wa kukaa na family na wapige hela nyingi, kwa sababu wameharakisha.
sawa sawa. Sawa kabisa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Yeah. So umenielewa?
Labda ni ndio nimekuelewa. Labda ni moment ipi ambayo unaikumbuka wakati ulivyokuwa unafanya production zile, wakati ulivyokuwa 41 Record pale? Ni moment ipi ambayo unaikumbuka?
41 nakumbuka ile moment na tulikuwa tuna record na Nakaya Mr Politician.
Nakaya. Okay.
Yaani nikikwambia hiyo siku tulipokuwa tuna record huo wimbo haswa kuingiza vocal.
Ndio. Ndio.
Yaani tulikuwa wana kibao, yani kulikuwa na kina Chisi Mzese, kulikuwa na kina Lufunyo Mvwingi, kulikuwa na kina sasa hivi mmoja marehemu sijui, kulikuwa hata Miraji alikuja.
Okay. Okay. Ndio, ndio.
Alafu kipindi kile Miraji mwenyewe alikuwa of course kwa movement za muziki 2007 huko.
Okay.
So sasa hiyo moment naikumbukaje?
2007 hiyo.
Kwa sababu mimi nilikuwa napiga gitaa.
Ndio. Okay.
Napiga gitaa groove fulani, alafu Nakaya akaanza kale ka melody ka
Ndio. Hey, yeah.
he's a politician, yeah. Sasa mimi napiga hiyo hata picha ipo kabisa.
Ndio.
Alafu saa mengine hayo ya studio ndio ile process, ingia ndani, cheza hiki, fanya kile.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu baada ya hapo ndo aliporudi kwao Arusha.
Okay.
Ikakaa wiki kadhaa akaniambia kuna ule msanii kutoka Dead Prez.
Okay.
Dead Prez ni kundi la hip hop, wa hip hop wanajua, yani ni watu kama ukitaja makundi ya hip hop, Dead Prez.
Okay. Okay.
Mmoja wao alikuwa amekuja huko kule Arusha.
Ndio.
Akaniambia amemsikizisha ngoma, jamaa amependa.
Mhm.
Akasema anataka kujadaa kuingiza ile verse ile ya rap ile.
Mhm.
Yeah, ambayo watu wale wanafikiria huyu atakuwa Dunga ndo ana rap, unajua Dunga Mkenya, kwa hivyo anakuja na zile maflow zake za Nairobi TBD TBD.
Ndio, ndio.
Lakini kiukweli ni yule anaitwa M1 wa Dead Prez.
Okay.
Ndo alirap ile verse pale na ndo ikafanya nyimbo hata video hakuonekana, mliona, kwa sababu wakati video inafanyika alikuwa sharudi Amerikani.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Labda mimi nataka kujua producer Dunga.
Man, kwanza big up sana M ule wa Dead Prez M1 alikuja vizuri sana on that song.
Ndio.
Ukisikiza verse yake hadi leo, ukitafsiri alichokiongea, unaona kweli yupo kwenye yani alikuwa anaongelea kitu ambacho kiko futuristic, lakini kimefanyika kwa hata madunia ya kabla yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Mimi nataka kujua labda producer Dunga.
So nataka kujua, nataka labda umshauri yule producer ambaye ndo anafanya kazi right now kwenye industry ya muziki wa Tanzania.
Yes.
Nilikuwa nataka umpe ushauri kwamba afanye nini, afanye nini kusudi aweze kumaintain kwenye upande wa production yake ambayo anaifanya.
Lazima collaborate. Lazima collaborate, sio collaborate na artist, kucollaborate na maproducer wengine, hata wale ambao yeye hawafeel.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Lazima acollaborate na producers wengine, hata wale ambao yeye hawafeel.
Hawafeel. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu italeta kitu fulani ambacho itawajibuni maswali yote nyie na mabifu zenu hizo.
Okay.
Ndani ya hiyo hiyo mtapata jawabu ya matatizo yenu kutoka kwa kuamua kuweka hayo matatizo pembeni kwa ajili ya hili jambo, ili tufanikishe kitu ambacho ni kitu ambacho kitatufanikisha sote, sio mimi, sio wewe, sote.
Okay. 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 Hivi unakumbuka mpaka sasa labda ni production ngapi ambazo umezifanya?
Na zinaweza kuwa nyingi, hata zaidi ya 1000, kwa sababu sio zote unaachia, zingine hujaachia, zipo tu, zingine zinapotea kwa sababu teknolojia inabadilika, inatoka, inakuja, inaenda.
Ni nyingi? Okay. Okay. By the way, kuli ndio. Sawa sawa. Sasa by the way kulikuwa kuna combination yako ya wewe na Lamar kipindi fulani hivi, Fish Club.
Ah, Fish Club, yeah. Yes. Yes, big up.
Sasa mimi nilikuwa nataka kujua labda ile combination ya wewe na Lamar iliendaga wapi?
Shout out to Lamar. Yeah. Sipo.
Bado ipo?
Yeah.
Ehe.
Maswali yako unavyouliza nataka kujibu.
Ehe.
Yeah, ipo, ipo ama ipo? Ipo. Sasa hivi nakujibu direct. Ipo kwa sababu me and Lamar yani tunaenda way back.
Sawa sawa. Sawa sawa.
So, yani since. Hadi hata kipindi kile nilipokuwa Nairobi, Lamar alikuwa akija kunicheki Nairobi.
Okay, okay.
Yeah. So ni mtu ambaye ni kama brother, yeah, Lamar ni brother kabisa.
Unaweza kumuongelea chochote kuhusiana?
Like,
Okay, muongelee chochote kuhusiana na Lamar. Ongea chochote.
yani hata Lamar akirudi kwenye production sasa hivi anaweza kuwa best producer.
Okay.
Akirudi sasa hivi, yani akisema kwamba anafanya production anaweza kuwa the best.
Okay.
Ila sasa hivi amewekeza hiyo akili na ugenius huo kwa kazi zake za binafsi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Umefanya midundo mingi sana. Labda mimi natamani kujua midundo mitatu tu ambao umeipiga unasema ah, hii midundo naikumbukaga sana. Ehe. Wa kwanza
Chochote Popote Joh Makini,
Chochote Popote Joh Makini.
ambayo nilishirikiana na kupiga na mdogo wangu Shaki.
Okay.
Yeah.
Wa pili Mandugu.
Shaki ndo mandugu, mandugu. Ukisikia ndugu na mandugu ni wawili, sawa?
Okay.
Yeah, so mimi na Shaki ndo Mandugu Digital.
Okay. Sawa sawa.
Shaki alipiga kitu, mimi nikaongezea, hivyo hivyo ikaenda. Chochote Popote Joh Makini, shout out to Joe, Mr.
Okay.
Nice Guy sahi.
Ehe.
Lakini man, that song memorable. Hiyo session vile ilihappen. Kwanza Joe mwenyewe alikuwa anaumwa hiyo siku. Alikuwa anaumwa vibaya kifua.
Okay. Okay.
Alivyoingiza lile vocal alikuwa anaumwa. Lakini alivyomaliza kurekod hausikii kama mtu hausikii yani kama alikuwa akiumwa.
Okay.
Huhisi kama mtu anaumwa kwenye hiyo verse.
Okay. Namba mbili.
Yani Hapo Vipi Hapo Sawa, Prof Jeezy.
Ah, okay. Namba tatu
Of course Anita Matonya na Lady Jaydee.
Anita. Okay, sawa sawa. Labda ushauri wako kwa upande wa wanamuziki wa Tanzania ni upi?
Wanamuziki.
Ndio.
Ushauri ni ule ule, nitarudia tena, lazima mcollaborate. Hii mambo ya kujifungia peke yenu ati peke yetu peke yetu haisaidii, na kwamba unasema kwamba wale wataiba hii, wataiba hii style na nitachukua, unawaambia come and take my style. Ni kama mtu anakuambia okay, usije kunitembelea kisa utaniibia fingerprint. Hamna mambo hayo. Unaona? Collaboratini, collaboratini, collaboratini.
Sawa sawa.
Sio featuring tu. Collaborate kweli. Kwa sababu collaborate ni 50-50.
Sawa.
Featuring ni 80-20 ama 90-10.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hiyo ni featuring.
Sawa sawa.
Lakini 50-50. Collaboratini, collaboratini. Iwe bendi, iwe mameneja, hata mameneja si kuna ushindani.
Ndio.
Wewe unaweza kuwa na msanii na mimi na msanii wangu, lakini wote tunataka wa perform kwa show moja.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hatuwezi fanya kazi pamoja? Si tufanye.